Polisi huko Bungoma wametumia vitoa machozi kutibua mkutano wa kisiasa katika boma la mbunge wa Malava Malulu Injendi. Mvutano wa polisi na baadhi ya wabunge uliibuka baada ya wanasiasa hao kukataa kutii kanuni za kukabiliana na maambukizi ya korona. Rose Wangui anasimulia yaliyojiri.
Walifika kwa makumi huku baadhi wakitembea bila maski na hakukuwa na umbali unaohitajika kukabiliana na maambukizi ya korona. Kituo maalum kilikuwa nyumbani kwa mbunge Malulu Injendi. Polisi nao walikuwa hapa kuhakikisha sheria zinazingatiwa kuhusu idadi na taratibu zingine au mkutano usifanyike.
Let us first of all
Mkutano ulianza lakini kukawa na tatizo na mabishano yakaanza, na walipotakiwa kutii sheria walizidi kubishana.
This home alone has more than 16 people from family members. So are they going to vacate the home here?
Hali ya mguni ponye na cheche za maneno baina ya wanasiasa wa ukanda magharibi na maafisa wa polisi ndio taswira iliyoshuhudiwa baadaye.
Hili ni boma langu, na hata mimi mwenyewe familia yangu inalikwa watu 20. Familia yangu kama nimeikalisha yote pamoja, yangu imelikwa watu 20. Sasa ukiniambia mkutano haiwezi kukaa kwa boma langu, mkutano wa watu 15, inamaanisha ya kuwa hata watoto wangu sasa siwezi kukalisha watoto 15, na mimi kila siku nakaa na watoto 15 kwa hii boma kuliko 15.
Kuna wale watu walikuwa wanatusaidia kupika chakula kidogo na nini, amepigiwa tear gas, huyo mtoto amelia mpaka nikamhurumia. Wamempebea kule nyuma, wamempeleka hospitali, nafikiria ataenda kutibiwa mahali fulani. Lakini hiyo kwa boma ya mtu mimi sijaona tangu nilikuwa nasoma hii maneno ikiwa South Africa, lakini sijaona kwa Kenya hii boma ya mtu wakitupia tear gas kwa boma ya mtu, mimi sijaona.
Wananchi waliokuwa na hamaki walizua rabsha wakitaka maafisa wa polisi kuwaondoa bomani humo, ila maafisa zaidi waliletwa kwa kuruka ua na kuwafurusha wanasiasa hao.